Mpaka sasa hivi klabu ya FC Barcelona wamepeleka euro milioni 60 kuhitaji saini ya Rodri, lakini Manchester City wanaendelea kukazia kwamba banae wao wanahitaji euro milioni 80. Imagine euro milioni 80 kumwachia Rodri kuelekea FC Barcelona. Kati ya mchezaji pamoja na FC Barcelona hakuna tatizo lolote. Tatizo lipo kati ya Barcelona pamoja na Manchester City. Ni kwamba inavyoonekana tu Barcelona wanashindwa kufika pesa ambayo Manchester City wameweka, kwa sababu City wako clear kabisa, wao wanahitaji euro milioni 80, Barcelona wao wanaleta 60. Sasa sijui itakuwaje kama Manchester City wakifeli kumuuza Rodri katika dirisha hili, sidhani kama wanaweza kavuna pesa nyingi hivi katika dirisha linalofuata. Inaweza ikawa Rodri akaondoka bure kwa sababu mkataba wake utakuwa umemalizika, au tukaona kwamba Barcelona wasirudi tena kwa Rodri, hata hivi vilabu vikubwa wasirudi kwa Rodri, tukamwona Rodri anamalizia soka lake pale Manchester. That is possible, lakini tusubiri tuone kwamba nini ambacho kitatokea. Lakini binafsi naona kama City wangechukua hii pesa hivi, hii pesa ni nzuri sana, lakini Barcelona tukumbuke kwamba hawana uhitaji mkubwa sana na Rodri, yaani sio mchezaji mwenye demand kubwa katika timu yao. Barcelona nafikiri akili yao yote ipo katika eneo la namba 9, kwa sababu hata Ferran Torres naye anaondoka, anahitaji kwenda PSG. Robert Lewandowski naye ameondoka katika klabu ya FC Barcelona. Imagine wanaendaje msimu mzima bila kuwa na namba 9 natural. Kwa hiyo ndo maana hata kutoa euro milioni 80 kwa mkupuo inaweza kaa ni ngumu sana kwa vijana wa Catalunya.